Lakini nimeona hapa kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema kwamba Diamond umeiona hiyo? Umeelewa hapo comment hiyo watazamaji? Anasema kwamba Diamond umeiona hiyo ama unajifanya hujaona? Jamani, hebu acheni uchokozi, acheni kumchokoza mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona hapa pia kuna comment ya shabiki moja anaitwa Shani, anasema kwamba kiukweli Harmonize umeenda kufanya kolabo na wazee. Du, haya jamani, mambo ni mazito kwamba Harmonize ameenda kufanya kolabo na wazee. Mambo ni mazito kweli kweli.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana mzee wa Bombo Kla Harmonize bwana maarufu kama Konde Boy, mwanamuziki ambaye amekuwa ni tishio kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Amekuwa ni tishio kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kila mtu anaona kazi ambazo zinafanywa na mwanamuziki Harmonize kwenye game, au sio? Mzee wa hawaniwezi, mzee wa disconnect, mambo ya kuchomoa nyaya upande wa pili na kuacha umeme hakuna. Bwana au sio? Sasa mwamba yupo Nigeria kwa ajili ya kuandaa hiti goma ama kolabo la kufungia mwaka 2024. Kama mnavyoona mtazamaji, yuko studio Take Two. Kama mnavyoona mtazamaji, amekutana na Rude Boy, wazee wa personality, wazee wa personality hao. Hao ndio wanamuziki ambao wamefanya mambo mengi makubwa kwenye game ya muziki hasa Nigeria kwao. Sasa Harmonize akaona bwana, ili nifunge mwaka vizuri kwenye game ya muziki ni vyema niruke niende Nigeria ili kufanya kolabo na miamba wenyewe, miamba wenye muziki wao. Yaani unapokuwa unafanya kolabo na mwanamuziki kama Rude Boy, ujue hiyo ni hatua kubwa sana. Tumeona baadhi ya wanamuziki wanakuwa waoga, wanashindwa kuwafata majanti kama hao. Unakuta mwanamuziki ameng'ang'ania tu hapa hapa nyumbani, anakuwa tu ni king'ang'a wa nyumbani, ye ni kufosi kolabo kwa Marioo, kufosi kolabo kwa Alikiba, kufosi kolabo kwa Nandy. Wapo wasanii kutoka Tanzania ambao wanafosi kolabo za nyumbani, lakini Harmonize anasema kwamba ameshamaliza, yeye sio mwanamuziki wa kufosi kolabo. Yeye sio mwanamuziki wa kufosi kolabo ama kutegemea kolabo za nyumbani, na ndio maana Harmonize ameamua aruke aende mbele Nigeria ili kubadilisha muziki wake. Na huwezi kupata matuzo makubwa kama unapata na huwezi kuwa mwanamuziki ambaye unashinda tuzo kubwa Marekani halafu una ngoma ama kolabo za nyumbani. Sasa ili mwanamuziki ujulikane international, ni lazima uwe na kolabo na wasanii ambao wanajulikana, yani wale wasanii ambao wamefanya mambo mengi makubwa kwenye muziki. Umeelewa hapo? Huwezi kuwa mwanamuziki mkubwa kama huna kolabo na wasanii wakubwa. Sawa, wapo wasanii wakubwa wana majina, lakini ni majina ya nyumbani. Wapo wasanii wakubwa lakini nyumbani nyumbani. Tumeona wasanii wengi hapa Tanzania ukubwa wao ni wa nyumbani, wanatamba ukubwa wao nyumbani na show za nyumbani. Lakini kwa upande wa Harmonize, kwa sababu hapendi kuwa mwanamuziki wa nyumbani, narudia, Harmonize hapendi kuwa mwanamuziki wa nyumbani anayetamba nyumbani, na ndio maana kama hivyo yupo Nigeria anaandaa kolabo na Rude Boy. Unapozungumzia Rude Boy unazungumzia yani ni wasanii wakubwa kama wakina DJ Khaled Marekani, wakina wale wasanii wengine wakubwa kama kina Drake, wakina Meek Mill, wakina Nicki Minaj, Yani majanti wenyewe kabisa. Unaelewa hapo? Yani unapozungumzia Rude Boy ni sawa sawa na Rick Ross. Na kama mnavyoona Harmonize anaonekana yupo kwenye vibe nono kweli kweli, yani Harmonize vibe lake hilo mtazamaji, kama mnavyoona, yani mwamba anaonekana yupo kwenye vibe yani mwamba anaonekana yupo kwenye vibe zito kweli kweli, lakini bado hajaweka wazi aina gani ya goma ambalo wanakuja nalo, goma la mapenzi ama ni goma la kubang. Lakini wakina Rude Boy bwana wana aina fulani vya muziki wao. Sasa Harmonize naona amepatia kwelikweli kuimba na hawa washikaji, na nimeona kuna comment moja ya mshikaji moja anasema kwamba kiukweli Harmonize na Rude Boy goma limekamilika, ila tu bado tarehe rasmi kabisa ya goma kuachiwa, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment moja ya jamaa moja anaitwa Official Mtan anasema kwamba kiukweli Harmonize mwaka huu unakwenda kuwazima wasanii ambao wanajifanya wao ndio wao kwenye muziki, wanakwenda kuzimwa kabisa na huenda wasisikike kwenye game ama kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini nimeona hapa kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma anasema kwamba Diamond umeiona hiyo? Umeelewa hapo comment hiyo watazamaji? Anasema kwamba Diamond umeiona hiyo ama unajifanya hujaona? Jamani, hebu acheni uchokozi, acheni kumchokoza mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona kuna comment hii hapa ya jamaa mmoja anaitwa Bakari, hapa ni kwenye Instagram. Bakari anasema kwamba kiukweli Diamond anakwenda kupotezwa kabisa na mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Harmonize wa miaka ile wa Aiyola sio huyu, sio huyu hapa wa sio huyu ambaye anafanya kolabo na majanti kutoka Nigeria. Lakini pia nimeona hapa pia kuna comment ya shabiki moja anaitwa Shani anasema kwamba kiukweli Harmonize umeenda kufanya kolabo na wazee. Du, haya jamani, mambo ni mazito kwamba Harmonize ameenda kufanya kolabo na wazee. Mambo ni mazito kweli kweli. Lakini Rude Boy sio mzee jamani, Rude Boy ni mkubwa tu kwenye muziki, lakini kwenye uzee hapo kidogo kama tunadanganyana hivi, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment hapa, kuna comment ni nyingi. Nimeona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Pluto anasema kwamba kiukweli Harmonize umeua, Harmonize unakwenda kuzima takataka zote ambazo zinatambatamba hapa mjini, yani vile vigoma vigoma vidogo vidogo vile vinakwenda kuzimwa na Harmonize, na hii kolabo vinakwenda kuzimwa kabisa. Lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini. Umeonaje mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kwa mara ya kwanza kwenda kufanya kolabo na Rude Boy kutoka Nigeria, au sio? Kwa hiyo comment yako ni muhimu kweli kweli. Nini ambacho umegundua mpaka Harmonize kwenda kufanya kolabo na Rude Boy, na unatamani hiyo kolabo iwe kolabo ya aina gani? Harmonize featuring Rude Boy. Kwa hiyo unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli naisubiri hiyo ngoma kwa hamu zote, naisubiri hiyo kolabo kwa hamu kweli kweli, nione unyama wa Rude Boy, lakini pia nione unyama wa Harmonize kwenye hilo kolabo na Rude Boy, au sio? Lakini pia nimeona hapa kuna comment hapa, kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma anasema kwamba kiukweli kama namuona hivi Diamond huko aliko amehisi nini baada ya kuona Harmonize yupo na Rude Boy kwa mara ya kwanza wakiandaa goma lao ama kolabo. Lakini pia nimeona kuna comment moja hii hapa ya jamaa moja anaitwa Dunda. Dunda anasema kwamba kiukweli Harmonize na Rude Boy wameamua kweli kweli, wamekubaliana waachie goma, na hilo goma tunaliwait kwa hamu kweli kweli, ili tuone humo ndani kitu gani ambacho kimeimbwa, nani kaua, nani katisha, ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Kwa hiyo comment ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.